E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo CAF ifahamike kwa upande mwingine wameweza kutuma orodha ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022, 2023, 2024, ambapo kwa upande wa nchi ya Tanzania tunaona kwa upande mwingine tutakwenda kuwakilishwa na vilabu vinne, ambapo katika kombe la shirikisho tutakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Azam Football Club pamoja na Singida Fountain Gate. Lakini kwa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, nchi ya Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao ni Yanga Sports Club pamoja na Simba Sports Club katika michuano hii ya msimu mpya 2023 2024, ambapo tumeshuhudia CAF wameweza kubadilisha sheria kutoka katika sheria ambayo ilikuwa ikisimamiwa na shirikisho hili kuhusiana na swala lile ambalo timu ikitoka katika kombe la klabu bingwa inaelekea moja kwa moja katika kombe la shirikisho, na kwa upande mwingine CAF wameweza kutengua sheria ile na timu kwa sasa mashindano ya kombe la shirikisho yatakuwa ya kombe la shirikisho na klabu bingwa yatakuwa klabu bingwa. Lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kutumikia mashindano haya ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Lakini klabu ya soka Yanga Sports Club imeonekana kuto kupeleka jina hata moja katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kupitia TFF wameweza kuthibitisha taarifa hii, ambapo TFF wao wameweza kusema kwamba klabu ya Yanga Sports Club hadi sasa haijafanya usajili wa michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao kwa mwaka 2023 2024. Mapema leo TFF imetoa taarifa hiyo kupitia vyanzo vyake vya habari, huku klabu nyingine zitakazoshiriki kimataifa msimu ujao zikifanya usajili ambao umeshatambuliwa na CAF. Taarifa hiyo inaonyesha hadi sasa Azam Football Club, Singida Fountain Gate na Simba Sports Club ndio zimefanya usajili wa kimataifa ambao unatambuliwa na CAF kupitia TFF. Hata hivyo, hadi sasa haijafahamika kwa nini Young Africa ama Yanga Sports Club haijawasilisha majina yake CAF ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na wale wachezaji ambao watakwenda kutumika katika michuano hii mikubwa inayotambuliwa na CAF. Kupitia takwimu inaonyesha kwamba Singida Fountain Gate wao wamesajili wachezaji 22 ambao watakwenda kutumika katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Azam Football Club wao tayari wameshawasilisha majina ya wachezaji 7 ambao watakwenda kushiriki katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kunako klabu bingwa barani Afrika Simba wameweza kutoa orodha ama wameweza kuwasilisha orodha ya wachezaji 24 ambao watakwenda kushiriki katika michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini kwa upande wa Young Africa ama Yanga Sports Club wao hawajawasilisha jina hata moja. Kwa hiyo ikumbukwe Yanga ambao ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara itashiriki ligi ya mabingwa Afrika sambamba na Simba Sports Club, huku Azam na Singida Fountain Gate wao wakienda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Yanga mpaka sasa tunapoongea hawajaweza kupeleka jina hata moja. Ikumbukwe Yanga bado wao pia kwa upande mwingine wanakijenga kikosi jina ya wachezaji wote pindi tu watakapokamilisha usajili. Kumbuka kilele cha Yanga Day kitakwenda kufanyika tarehe 22 ya mwezi wa 7 2023. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kama Yanga Sports Club wakishawatangaza wachezaji wao, huenda wakawasilisha majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ifahamike kupitia CAF waliweza kufungua dirisha hili la usajili kwa ajili ya vile vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika viweze kuwasilisha majina yao. Kwa hiyo tunaona kilele cha kuwasilisha majina ni tarehe 31 ambapo ndipo dirisha lile la usajili litakapofungwa kunako wachezaji wale ambao watakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. E bwana, kama ni mdau wa michezo, taarifa the Young Africa ama Yanga Sports Club kuweza kuchelewa kuwasilisha majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa upande wako umezipokea vipi? Hebu shuka eneo la comments ka comment Hapo kama bado haujasubscribe channel yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe hapo chini. Asante, bye bye.